E bana, katika harakati za moja na mbili kuna mtu mwingine nimekutana naye hapa, na Waswahili wanasemaga siku zote kwamba mkono ambao huwezi kuuvunja basi ukiubusu inatosha kabisa. Ya, kwenye siku ya leo tarehe 29 bana, kuna mshikaji wangu mwingine. Kaka, inakuaje?
Safi bro.
Anafahamika kama Beka. Nimekosea?
Yeah, BekaNize OG.
Ya, BekaNize OG. Tumezoea kusikia OG nyingi sana kwenye majina ya watu wengi. Kwa nini na wewe ukaamua kupita mule mule?
No, si unajua mtu anaweza kawa fake. Mtu yeyote ni OG. Ndio maana nimejiita OG pia.
Wewe ni dancer alafu ni MC. Kazi gani una enjoy?
Kazi na enjoy nayo ni ile ambayo Mwenyezi Mungu kanipa. Unajua UMC na enjoy, pia vile vile dance na enjoy, uimbaji vile vile na enjoy. Yeah, maana vyote napeta mzee.
Okay. Ni jambo gani ambalo unahisi ni tofauti kwenye kuwa MC, kuimba alafu na kudance? Kuna utofauti gani kwenye haya mambo ambayo unajaribu kukabiliana nao ili uende sawa?
Yeah, utofauti upo sana kwa sababu uimbaji na udensa ni kitu tofauti sana. Vile vile UMC unakuwa unasimamia sehemu fulani. Kama vile kwenye party, kwenye sherehe zozote zile anakuwa anaalikwa anafanya kazi ya MC. Lakini uimbaji pia uko tofauti kama jinsi nilivyosema na udensa, maana udensa ni kitu kingine tofauti na kuimba. Yeah, ndio tofauti wangu.
Umekuwa ukionekana kwenye matukio mengi sana ukiwa kama MC. Kuna baadhi ya washikaji wanatafsiri kwamba wewe ni MC wa bei rahisi. Unakubaliana na hiyo kauli?
Yes, unajua nasaka maisha lazima kwanza. Unajua lazima mtu ukitaka kuwa mkubwa lazima uanze bei che. Sawa? Kisha utakuja unapanda baadaye baada ya jina kuwa kubwa. Lazima kwanza nianze hapo. Yeah, hiyo kitu naikubali kwa sababu najitafuta. Yeah.
Umevalia tofauti leo, umefunika nini miwani? Kuna mtu amekushauri au umepata hii idea wapi?
Na idea hapo imetoka kwa wasanii wakubwa ambao niko nawatazama, maana mimi ni mtu ambaye natazama wasanii wengi sana wakubwa. Yeah, nilipata idea hii kutoka kwa Bwana Tekashi 69, ndo nilivyomuona alivyovaa, nikawa nimependezwa naye, nikaona na mimi kwanza nijaribu kutinga hivi kidogo. Ijapokuwa siko kama yeye lakini tumeendana. Yeah.
Yeah. Tupo leo tarehe 10 ya 29, sorry, mwezi wa 10 2023 ambapo kundi la The White Classic wanakuja kuhitimisha mwaka mmoja tokea wameanzisha. Vipi, kuna mwaliko wote uliupata kama kuja kuperform au umekuja kama mtazamaji?
Yeah, na mwaliko ambao nimepewa ni kuja kuperform kama mwimbaji, nafasi ya uimbaji. Yeah, ndo mwaliko nilopewa.
Leo kuna watu wengi sana wataperform hapa kati. Umejipanga vipi kufanya vibe lako liwe juu zaidi ya wengine?
Safi blaza, unajua kwanza niseme kwangu ni maangamizi. Ndio kitu cha kwanza. Unajua mimi ni mtu ambaye najikubaliki sana. Sijawahi kujidondosha sehemu yoyote. Kwa na imani humo ndani nitafanya kitu kikubwa. Yeah.
Unaamini kwamba heshima ulionao sasa hivi inaendana na kazi unayofanya?
Yes, mtu anapata heshima kutokana na kazi kwanza. Huwezi ukapata heshima bila kazi mzee. Yeah, kuna heshima ya familia na kuna heshima ya kazi. Kuna watu wana majina sasa hivi kwa sababu ya heshima ya kazi yao na kuna watu wana majina kwa sababu ya nini? Ya familia zao. Yeah, ndio hivyo.
Hivi BekaNize, ukifanikiwa kupata shilingi milioni 30, kitu cha kwanza unafanya nini?
Nampa mama na baba waendeshe hiyo hela. Yeah.
Ni jambo gani au ni kitu gani kikubwa uliwahi kupata kwenye kazi yako ya mziki au MC au kudensi ambacho ukikiangalia unapata moyo wa kuendelea na kazi yako?
Ya, kitu kikubwa ambacho nimekifaulu, Mwenyezi Mungu alinijalia kuwapa watu elimu, niliwapa watu tuition ya kazi ninazozifanyaga mimi. Kwa upande wa MC nishafunza wengi, kwa upande wa dance nishafunza wengi, vile vile waimbaji na wanafunzi wengi. Kwa kitu ambacho mimi najivunia ni wale kulitangaza jina langu, mwalimu wangu ni fulani, mwalimu wangu ni fulani. Kwa mimi nazidi kukuza vipaji vya wenzangu. Hicho kitu najivunia sana. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Na mke.
Uliamua kuoa au ulijikuta tu umeoa?
Blaza, amna, niliamua kuoa. Yeah, niliamua kuoa. Sema nilioa nilikuwa na uoga sana lakini sasa hivi nishazoea. Ndio, ila nishaoa. Niliamua. Yeah.
Kuna watu wanaamini kwamba akioa anatakiwa aoe tena. Vipi, una mpango wa kutuongezea shemeji au ndo huyu kafunga loki kamaliza kila kitu?
Ah, unajua blaza, kwenye hiyo sehemu siwezi nikasema mengi kutokana na nini?
Wanawake wana vitu vingi. Wanawake wana vitu vingi, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa moyo wa subira. Mimi nashukuru sana hicho kitu kwa sababu mke wangu ananivumilia kwa kila hali, pia na mimi namvumilia, kwa hiyo tutaendana. Na akizidi kuwa mvumilivu basi nitakaa na yeye, lakini akipasua anga na mimi natoboa nauli. Lazima nipate mtu mwingine.
Hivi kati ya umri wako na mke wako ni kitu gani huwezi kuweka hadharani?
Kati ya
umri wako na mke wako ni kitu gani huwezi kuweka hadharani?
Kati ya umri wangu na mke wangu. Blaza. Mke lazima awe hadharani tu. Ni umri blaza. Umri ya, umri.
Kwa hivi
sio kila mtu anatakiwa kujua umri wangu, hapana. Lakini mke wangu yuko public kujulikana.
Mtu mmoja akija kusema mwanangu mbona una miaka 22 kama anaua vibe hivi.
Kama anajua, kama alikuwepo nilipozaliwa lazima aseme hivyo, lakini kama hakukuwepo hawezi akasema eti mimi nina miaka 22 kipindi yeye hajui nilikozaliwa. Maana wanaojua miaka yangu halali ni baba na mama na wale waliotangulia pale nilipozaliwa. Yeah.
Hivi Beka, ni jambo gani uliwahi kusingiziwa ukajitetea sana lakini watu hawakuwahi kukuelewa mpaka leo?
Jambo gani niliwahi kusingiziwa? Blaza. Mimi sijawahi kusingiziwa kitu chochote blaza, kwa sababu sijawahi kufungwa, sijawahi kwenda sehemu yoyote mbaya, sijawahi. Kwa hiyo sijasingiziwa chochote kile, siwezi kudanganya. Lakini kuna moja mbili tatu ya familia, unakuta ndani ya familia kuna watu ambao wanachokonoa mboga ndani, lakini kosa anapewa mtu mwingine. Labda hivyo tuseme utotoni. Labda hivyo.
Kwa hiyo una kumbukumbu yote ya utotoni kwamba kuna mtu alidokoa mboga kule alafu kesi ukabebeshwa wewe?
Hayo mambo yapo kwa watu wengi blaza. Ukiangalia tu ukweli, watu wengi wana hizo kesi. Unakuta mdogo wake mtu anadokoa kidogo kule, kesi anapewa mkubwa. Umeona? Aiza tu dadake mtu kadokoa kitu, si unaelewa? Familia ina watoto wengi, kuna watu ambao wazazi wao walizaa sana. Kwa hiyo inakuja kutokea kitu kama na hicho. Unakuwa unapewa kesi wewe. Kwa hiyo tuliyapitia.
Hivi umejipangaje kuufunga mwaka Beka?
Kufunga mwaka na EP kubwa sana ambayo niko nayo. Yeah, supporter wangu alisema kwamba nije kwanza na mfumo wa EP ili nije nifunge nao mwaka. Yes.
Hivi kirefu cha EP ni nini kaka?
Kirefu?
Cha EP.
Kirefu cha EP. Sorry kidogo. Sorry kidogo, unajua kuna mambo yako juu ya kichwa mzee. Yaani sikudanganya. Sio kila kitu mtu anajua.
Yeah. Basi tumalize na swali la kizushi. Ikitokea kwamba sadaka zetu ndo pesa zetu za matumizi mbinguni, wewe itakuchukua siku ngapi kabla kuombaomba?
Ikitokea
sadaka zetu tunazotoaga huku duniani ndo isije kuwa hela yetu ya matumizi mbinguni, itakuchukua siku ngapi Beka kabla kuombaomba?
Mzee. Sijui hapo nipo kwenye nafasi gani. Yaani sijui kama naweza kachukua muda gani bro. Kwa sababu anachotoa mtu ndo riziki yake mbinguni. Sawa, kila ambacho unakitoa wewe ndo fungu lako mbinguni. Kama hujatoa chochote katika hii dunia yetu, unajua hata pale fungu hauna mzee. Kwa sehemu ya uombaomba mimi sipo, lakini fungu langu pale ninapotoa ndo la kwetu sote.
Yaani utaishi kama wiki mbili hivi na hela yako, afu wiki ya tatu unakuomba omba.
Hapana bro. Kuombaomba inaendana blaza. Unajua kuombaomba inaendana na mtu ambaye hujitumi, hujitafuti, hujielewi. Kama upo duniani unatakiwa ufanye nini? Unajua kuna future. Sawa, mtu anatakiwa atengeneze future. Na kutengeneza future lazima utafute blaza. Mikono imeumbwa kwa ajili ya kutafuta blaza. Na akili zipo kwa ajili ya kufikiria kesho. Kama hivyo ya.
Yeah.
Omba omba hata siku moja.
Yeah. Neno la mwisho kwa mashabiki kaka.
Neno la mwisho mashabiki wangu ambao mnanitizama leo hii, BekaNize anakuandalia EP ambayo nitaenda kufunga nayo mwaka, na leo niwape tu champagne wana The White Classic kwa kuwa na kitu chao kikali, maana vibe ni kubwa kama gisi ninavyoona, mapokezi ni makubwa zaidi. Yeah, kitu kama hicho.
Okay, asante sana kwa muda wako kaka.
No mbaya mzee, tuko pamoja.
Yeah. Oya, nikuibie siri, usimwambie mtu. Naitwa Raston Foji, mme wa mtu.
KASACO TV, we make it happen.